Kuniita mheshimiwa mapema.
Mheshimiwa na
Save namba yangu mapema ndio hiyo siku nisikuulize wewe ni nani. Mr.
bana, tap tap guys na mshare live then bwana mtume hata ya bundles hapo guys like.
Speaker, mimi naenda kwa mada. Mr. Speaker, sahii tukiangalia zoning, ODM iko ICU. Inaweza kufa anytime. Mahali Ruto ameweka ODM iko ICU, inaongezwa hewa. ODM inaongezwa tu hewa. Kama huyu Ruto alipenda Raila na kama huyu Ruto anapenda ODM, venye anataka UDA isimame pale Nyanza, achukue ODM akusimame pale Rift Valley. Kama ni ukweli anataka zoning. Mimi hapa Rift Valley siyasikia hata mtu mmoja amejitokeza anataka gavana na ODM, anataka mbunge na ODM, anataka MCA na ODM, lakini huyu Ruto anamaliza hii ODM na UDA pale Luo Nyanza. Ukienda pale Homa Bay, UDA iko kila mahali. Kuanzia gavana hadi ward zote lazima upate mtu wa UDA. Ukienda pale Migori, UDA kila mahali, yani Nyanza as a whole. Sasa huyu Ruto mnamsifu amalize ODM. Oburu, wewe unataka power na ODM yenu naenda. Utapata hii power aje kama hii ODM haitasikika? Utapata Nyanza over 50 people watakuwa leaders wa UDA na unataka power. Ndugu yangu, utapata hii power aje? Utapata aje na njia gani? Na hii sasa ndio tunasema hapo kwa hii mada, Mr. Speaker. Hii sasa mbona Raila kufanyiwa nini? Postmortem. Mimi hata grandmother yangu alikufa na 110 years na nilitaka kujua nini imemuua, nikafanya postmortem. 110 years. Nyanya yangu alifanyiwa postmortem. Na Raila naye amekufa 3 days. Yaani hiyo siku amekufa, tushajua siku yanazikwa na hiyo siku. Hiyo siku amekufa. Kwani hata kama wewe unatumia akili, si kuna vitu zingine wewe mtu anaangalia. Yeye amekuja na huyu Raila wetu moja. Ngoja bwana. Kuna vitu zingine vya speaker tukiongelea inafaa watu kuwe serious.
Maneno kwa hii bunge.
Kuna vitu zingine tukiongelea inafaa tukuwe serious. Mr.
Hii bunge.
Speaker, nadhani umeona hapo wakati Kibaki amekufa. Wakati Moi alikufa, watu walipanga tu line. Unaangalia president ukipita. Lakini hii ya Raila ilikuwa view once. View once ya. Hata serikali hataki uone sura yake mzuri.
Utapigwa.
Ukijaribu tu kuangalia sura ya Raila vizuri, kofi tapenda wewe enda. Na bado mnasifu hapa. Na Orengo, mimi nashukuru Orengo sana. Orengo alisema wakati ikifika watasema kile ambayo iliua Raila. Yeye mwenyewe alisema. Na sisa ya Raila Amolo Odinga, sisa ya Raila Amolo Odinga ambaye Ruth Odinga. Ruth Odinga alisema ni wakati bado. Na kama 2027 ikianza, Ruth Odinga ambaye sisa ya Raila Amolo Odinga alisema atatoboa kenye imeua ndugu yake.
Bado, bado speaker, bado. Bado dakika moja.
Na huyu Rigathi Gachagua alisema vizuri, wakati ijafika watasema vizuri hadi jinsi ambao waliiba kura, Mr. Speaker. Na Gachagua naye atatoboa, yeye nao wagopi, atatoboa. So mimi nawaambia mchukue kura coming 2027 to make sure William Samoei Ruto ameenda nyumbani na watu wake wote. Huyu Ruto ni mkora. Huyu Ruto moja anataka Kindiki kuwe deputy. Huyu Ruto moja anataka Wanga kuwe deputy. Huyu Ruto moja anasema Joho anakuwa deputy. Huyu Ruto moja Waiguru anakuwa deputy.
30 seconds, 20 seconds.
Na huyu Ruto moja Oburu wa Power anakuwa deputy. Nani anakuwa deputy?